Mama yake na Zuchu ameendelea kuwaonesha mashabiki kwamba yale ambayo alikuwa akiyazungumza yeye kama mama na familia kwa ujumla wamekwisha yaweka sawa. Hakuna tena matata baina ya Diamond pamoja na Zuchu. Tulikuwa tukiambiwa kwamba mama Khadija Kopa alikuwa akimtafuta Diamond pembeni na kuzungumza naye, lakini hata hivyo pia alikuwa akimtafuta Zuchu pia na kumweka sawa kama mwanaye na kuzungumza naye kwa kina zaidi katika kuwekana sawa. Of course maneno yalikuwa ni mengi sana ya mashabiki pamoja na baadhi ya wadau ambao kiukweli walikuwa hawapendezwi na hawataki Diamond na Zuchu waweze kurudiana, haswa kwa kipindi hiki ambacho inaonekana Diamond Platnumz amemkosea sana Zuchu. Sasa maneno ambayo mama Khadija Kopa ameweza kuyaongea na amewaacha watu wengi midomo wazi mara baada ya kusema, nyinyi ambao mlikuwa mnadhani Diamond na Zuchu hawatarudiana, sasa wamerudiana na mtaendelea kuchonga sana ngenga, yani mtaongea midomo itakuwa mingi, lakini walisharudiana. So hii hapa ni habari ambayo imeweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii na imekuwa ni kama taarifa mpya hivi kwa baadhi ya wadau ambao walikuwa wakisubiri update, na sisi tumekusogezea hapa taarifa hii. Kama ulikuwa hujui bwana, Diamond pamoja na Zuchu sasa hivi kila kitu kiko swafi kabisa, yani wako kama mwanzo, licha ya maneno mengi pamoja na hasira na kila kitu ambacho Zuchu aliweza kukifanya, lakini awamu hii mama mwenyewe jemedari jembe limeweza kusimama kati kusuluhisha na kuweka kila kitu sawa. Baadhi ya mashabiki wameonyesha positive side ambayo imekuwa ni nzuri kiukweli. Wamempongeza lakini pia kushukuru maoni yao ambayo yalikuwa yakitolewa, kwa sababu unajua kuna mashabiki ni true fans, wana upendo wa kweli sana kwa Zuchu, na waliposikia vile na kuona Zuchu amepandisha hasira, jazba na kuonekana kabisa kwamba hayuko sawa, baadhi ya watu kiukweli ilikuwa ikiwakata kwelikweli na hakupendezwa sana sana zaidi. Lakini mara baada ya taarifa hii mpya kuweza kutoka, watu wengine sasa wanakwambia at least wanapumua na wanapenda sana kile ambacho mama ameweza kukifanya haswa kwa watoto wake hawa wawili, kuwarekebisha na kuwaweka sawa, kuchukua nafasi yake kama kiongozi katika jamii pia. Lakini pia alichokifanya ni kama mafunzo mazuri hata kwa watu wengine ambao wanapitia changamoto kwenye mahusiano na ndoa zao, basi ni vyema kuweza kuwatafuta watu waliowazidi umri ama wale ambao wamewazidi umri wanapoona wadogo zao wanakosea, kuweza kurekebisha na kuweka sawa. Ndivyo maisha yanavyotakiwa kwenda, ili watu wajenge familia zao, maisha mengine yaendelee. Inapaswa kuwa kama hivi, sio tu kuweza kufanya mambo ambayo hayana kichwa wala miguu. Kiukweli hivi vimekuwa ni vitu ambavyo vimewasurprise sana baadhi ya watu huko mitandaoni.